Naleta salamu ya mtoto wetu George Natembeya, alafu naingia sasa kwa mada. Sasa mimi mumeleta mada ya executive. Mimi naongelelea mada ya executive.
Judiciary and legislature. Bana, mada ni mbili, no.
Mada ni executive, judiciary na legislatures.
Judiciary, executive tulishapita. Mada ni legislature and judiciary.
Mada ni mbili peke yake. Sasa wacha tuongee story ya judiciary vile mnasema maneno ya koti. Wananchi, wacha niwaambie hapa kwa maneno ya koti. Hii Kenya yetu saa hii vile tunaongea na nyinyi, hii koti imetufeli sisi na imetufeli sababu ule mtu ambaye ako juu ambaye ni executive anaitwa Rais William Samoei Arap Ruto ndiye anapea. Ngoja mimi I have to create my mada bwana, niko sawa
No, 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 no. Confine yourself within the matter.
bwana, I have to be creative.
I'll order you out of the chamber.
Okay, sawa, okay, sawa sawa, niko kwa koti.
I'll order you out of the chamber. Confine yourself within the matter. Wacha tunayo, wacha wewe.
Niko kwa koti bwana, naongea maneno na koti, sawa. Sasa wananchi, wacha niwaambie kwa hii maneno ya koti, mumeona koti inatumiwa kushika wanasiasa ambao hawakubaliani na serikali.
Order, Kawala, Kawala, order.
Na mimi nikisema hivi, nasema kuwa ya kwamba koti inatumika kukandamiza wanasiasa ambayo wako opposition, na mtu ambaye anafanya hiyo kitu ni ule ako juu ambaye ni executive. I want to be very clear here.
You know, I'm very, very
I'm very clear. Na huyu mtu, wananchi, wacha niwaambie, sitaji jina ya mtu. Na huyu mtu anataka kuhakikisha kuwa ya kwamba ameweka uoga kwa wanasiasa ambao wanampinga, ama ukimpinga anakuwekea kesi, anakupeleka kotini. Mimi nataka kuambia wale watu wako juu pale kwa executive kuwa ya kwamba sisi tuko tayari. Tuliona mkienda kumshika mtu mwingine huko anaitwa Rigathi Gachagua ili mpeleke kotini mumshitaki na mashtaka hakuna. Vile mumefanyia George Natembeya, mumemweka mashtaka yenye hakuna hotea. Mnatumia nguvu yenu vibaya kama executive kukandamiza watu. Na mimi nataka kuambia koti, don't be used. Follow the rule of law the way the rule of law say. Usilete ati MP ati governor ameiba 2 million na hakuna wana evidence, wanapeleka hapo kufrustrate the opponent, which we will not allow as Kenyans. And I am telling the executive, who is William Samoei Arap Ruto, that we are watching you and we will deal with you 2027. Hakuna maneno ya kumficha. You know, people who are supporting the executive, they don't want me to talk the truth. I will tell you the truth, my friend. You cannot use the courts to intimidate people. Wakiniona mimi natembea kidogo kidogo, ati wananitishia, ati wewe pia tutakupeleka vile tulipeleka George Natembeya. Mimi nataka kuambia our courts, especially Martha Koome, don't be intimidated by the executive William Samoei Ruto. Don't be intimidated. Stand firm, follow the rule of law of this country. Wakikuletea kesi ya ujinga, tupilia mbali. Sababu saa hii Rais William Samoei Ruto ambaye ni executive wa hii nchi, yeye saa hii ameona anaweza kututishia na makesi. Anaenda anatafuta squad ya polisi, anaenda na surround nyumba ya Rigathi Gachagua, anachukua EACC ambaye ni very, I have never seen an incompetent EACC like what we have here. Very useless EACC being used with petty things. You carry 1 or 2 billion atuende kubandika kwa nyumba ya mtu ndio mwekelee kesi. Shame on you. Whoever that is the head of EACC is a stupid person I have never seen. Mimi nataka kusema hivi, And I'm not afraid to call those people, they are being used by the executive badly. What is the name of that person? Oginde. Na ni pastor, ujue Oginde is a pastor, is a bishop. Sijui anaendaga kanisa gani, hiyo kanisa inafaa ifungwe. Mimi nataka kuambia Wakenya mkuwe macho, because right now hizi koti zetu hatuna imani nazo, zinatumika kukandamiza opposition. Na sisi tumeambia wale ambao wako opposition, akina Rigathi Gachagua, George Natembeya, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Wajackoyah, I want to tell them, don't be intimidated by these courts, by executives. We are ready to deal with the head of the executive squarely. Na mwenye anakuja hapa kusifu the head of the executive, wewe ni mjinga ya mwisho. Wewe pia watakamatwa upelekwe huko, uwekelewe mashtaka yenye hakuna. So you must be very clever when you stand here telling us about William Ruto. Anaenda na achukua watu Runda, anapeleka huko Mukuru kwa Njenga, anaokota watu, anawapea kifunguo, anasema yote yawezeka. Siezi wewe bwana, utatupigia PR wewe, tunajua hiyo maneno yako.
Asante sana. Asante sana.
Asanteni.
Na watu wametufail kama Speaker Wetangula plus watoto wake. Kusema tu kweli, this time round hii 2022 mpaka 2027 ndiye nimepata. Tuko na Kinjekitile Ngwale pale kwa National Assembly, tuko na Odera Kang'o pale kwa National Assembly, tuko na Nabongo Mumia pale. Wale wote walicollaborate during colonist times, wamesanyana kama kondoo, wamekaa pale. Ni tuko na Mutiso, huyo alibetray mtu bado ako pale. Huyu ni kama mtu ule alibetray wa Kenya, masaa tulikuwa nataka democracy. This time round hakuna hata mtu unaweza ita hata kwa Koitalel Arap Samoei, hata Dedan Kimathi hakuna hapo, ama tupee Babu peke yake. Wanapenda pesa, hata malaya at least. MPs wanapenda pesa mbaya sana. Mdomo ni tamu, akili iko chini. Wanaabudu Ruto ni kama Mungu. Kazi zote wanafanya pale, wanafaa wafanye pale, sisi bunge la wananchi ndio tunafanya. Na sisi hatukupigiwa kura, sisi tumevolunteer tu tukuje tusaidie raia. Sasa sasa ukimaliza bunge la wananchi, Wakenya watapata information wapi? Niwekwe ndani kama polisi leader la bunge la wananchi karne mzima. Watu wote watasupport serikali, watu wote watapotea. Hata Mr. Speaker wewe wataenda na wewe. Lakini omba Mungu sana, bado niko hapa. I will defend you, Mr. Speaker. Najua uko pale lakini bado I will defend you. Mr. Speaker, nikiproceed ndio na dakika ni kidogo. Nataka kumwambia vijana, siku ya judgment inakuja. Mr. Speaker, we will judge Mr. Ruto accordingly. Accordingly. Hebu underline the word accordingly with capital letters. Accordingly.
Kwa sababu ameshaapishwa
Order, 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 order.
Wewe sasa. Hakuna vile tuta cross line ya Mr. William Ruto. We will judge him. Naomba Baba mbinguni alinde hao watu na wana wako nyuma yangu hapa. Au ni MPs wa kesho, au ni senators wa kesho, au ni governors wa kesho. Lakini coming 2027, Mungu utupee tu wisdom. Wisdom naomba ni wisdom ya kupiga kura peke yake. Usipee wisdom mtu wisdom ya umalaya, usipee wisdom ya kuiba kitu, usipee wisdom ya kupigana hapa, lakini wisdom wewe, wisdom ni ya kufanya nini? Kupiga kura na to make sure uko na ID. Chukua ID yako, piga kura. Mr. Speaker, nikimalizia nasema hivi, ndugu yangu, ndio ujue hao MPs wapendi wa Kenya. Unaona vile tuko hapa leo hii, leo hii vile tuko hapa, watu wamegather hapa, wanasikia maneno tunasema hapa. Kesho asubuhi ama jioni, Saa 5 ama saa 8 tusanyene wote. Ni ujue hao watu wapendi, hao watu hakuna mtu anakupenda. Hao MPs wakupendi, mimi anakupenda. Unaona mimi ananiangalia vibaya nikisema Ruto must go. Unataka kupiga mdomo yangu. Mimi ndiye nakupenda. Kama unataka kujua hao watu wakupendi, kesho jioni tuhamishe hii bunge tupeleke Karen. Kesho tuhamishe hii bunge tupeleke Karen. Kama tutaongea hata 1 minute hivi, utasikia hao goons wametoka wapi? Unasikia? Watasema hao goons wamefanya nini? Wametoka wapi? Hiyo ndio the reason why wanakaa huko. Sisi tutakaa huko. Na tukipigania watu wa huku, bado nataka kupiga. Nataka kusema Mr. Ruto, Mr. Speaker, Ruto, you will go home coming 2027. Hata kama mtu amesema 10 bila break kwake, lakini kwa kura yetu baba utaenda. Uweke ndani utaenda. Uombe Mungu, na hata Mungu yako ulikuwa naomba, saa hii ndiye Mungu yetu. Ulidanganya mpaka Mungu hakupendi. Hiyo ndio the reason why Mungu amekuanika. Wakenya tunakuchukia hata kifo at least. Hata ile kifo iliua Yesu Kristo. At least tunakuchukia kuliko hiyo kifo. Na Yesu ndiye alivolunteer kutukufia juu ya msalaba. Bado tutakuchukia kama Judas Iscariot. Na hata watu wamezaa wote, kama ukizaa usimene mtu mtoto yako Ruto.
Siwezi Ruto.
Mimi nimeshikwa shikwa kadhaa, nishaona venye koti na dealing na watu. Ukiangalia sisi wananchi wenye wako hapo, wenye wako chini, koti na dealing na sisi vibaya. Unapata wewe maybe hujafanya makosa, lakini unawekelea makosa yenye hakuna, kwa sababu wao wananchi wenye wako hapa chini, unapata mwananchi hana pesa, anapigwa cash bill yenye hawezi. Unaambiwa unapigwa cash bill ya 500,000 na wewe kwenyu hata kwenyu hujaishika 50,000. Alafu unapata wao waheshimiwa wakishikwa, mtu ameiba hata 10 billion, unasikia mtu anapigwa cash bill ya 200,000. Unapata mheshimiwa amepiga mtu risasi ama ameua mtu, yeye kesi yake anashikwa tu kidogo, anadanganywa, anapelekwa tu hivi hivi, unapata siku mbili siku tatu anatolewa jela. Na wewe mwananchi jaribu kupiga hapa mtu hata ngumi tu moja, wacha hata ngumi, kumsukuma, utaenda kuandikiwa robbery stroke 2 na hata kumpiga wewe ulimsukuma. Mimi nataka niambie government, sisi wananchi wako chini tunaumia sana, na hizi vitu zote Martha Koome ameleta. Unapata kama wakati wa kura hapa, Raila alibeba vitu zote kwa lori mzima, evidence mzima, kwenda huko kwenda, wakasema wote hadi unajiuliza ni nini inafanyika. Wao jaji wenye tuko nao hii Kenya, wakishapatiwa pesa hakuna kitu atakusaidia na hata kwenda hapa Makadara. Vijana wengi wanasafa kwa sababu ya pesa. Unapata mimi nimeshtakiwa, nimefanya makosa, kumbe jaji amefidiwa pesa ndio ya kudhulumu. Mimi nataka niambie wa Kenya, sisi hapa Kenya hatuna nini, serikali ya Kenya ni ya kunyanyasa wananchi wenye wako chini. Ukiangalia mambo kama ya spika mwenye tuko naye, ikifika wakati sisi kama wananchi tunapeleka motion yetu tutetewe, wawezi enda kututetea. Wao watu wanatembea wanatetea tumbo zao, lakini wananchi wako chini waangalie mambo. Wakati walikuwa ni impeach Gachagua hapa, maseneta walipatiwa pesa, MP walipatiwa pesa, wakaenda wakaimpeach Gachagua, lakini mimi sijaisikia MP amepeleka motion ya kutetea wananchi. Hakuna siku. Na hizi vitu zote wenye wako pale juu, watu kama wakina Wetangula wamewekwa pale ni kama wanafinywa kama remote, wanakontroliwa kama remote. Mimi nataka kusema hivi, sisi kama Wakenya tumechoka na hii government, na mimi nataka niambie watu wenye wana support William Samoei Ruto na hii serikali yao, endeni mwambie William Samoei Ruto, sisi kama wananchi tumechoka na hii government. Ingekuwa kuna mahali tunaweza peleka hii government ya William Samoei Ruto, tungekuwa tunaweza ibeba tuipeleke, lakini hatuna uwezo.
Na mimi nataka niambie wananchi wenye wako hapa, kama wewe unajua William Samoei Ruto amekufanyia kazi, wewe unaishi mzuri, unakula mzuri, uko na kazi, 2027 mpigie kura. Na kama unajua una kazi, umekaa hapa kwa magunia ama unatembea hapa ukitafuta kazi, 2027 ni wakati wetu kupeleka William Samoei na grupu yake nyumbani, tupate government mpya. Kama juzi kitu ilifanyika ya George Natembeya. George Natembeya aliwauliza mwenye nimeibia pesa kwa wapi? Wakusema evidence hakuna. Watu wanasema ameiba 2 billion. Wakienda kotini, nilikuwa nafikiria mnataka kunishika bwana.
Order, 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 order.
Unajua nilikuwa nafikiria Ruto ametuma DCI. Sasa Natembeya kawauliza mzuri, sijakataa nimeiba pesa yenye nimeiba iko wapi? Complainer ni nani? Dakika tu moja namalizia speaker. Complainer ni nani? Wakasema tujaona complainer, which means wanampiga kwa sababu msimamo yako nayo. Ukiangalia Mheshimiwa George Natembeya anatetea wananchi, lakini wale watu wote wamekalia kwa serikali, hakuna kitu wanatetea wananchi. Unapata mtu ulimchagua amekaa 25 years kama MP, yeye anatetea watoto wake na anatetea chama ya UDA na anatetea chama ya ODM. Mimi nataka niambie MP, MCA, governor na watu wenye wamesimamia vyama, 2027 sisi tutaangalia chama, tutaangalia umefanya nini. Kama hakuna kitu umefanya, 2027 mtakimbia mkienda kwa Museveni bila viatu. Hatuwabembelezi. 2027 mtaenda, kwa sababu sisi hii government tumechoka nayo. Ni kama mtoto mwenye unalea, ukishalea mama yake, baba yake anataka kukuja kuchukua mtoto wake. Asanteni Mr. Speaker.
Asante, asante, asante.
Mengi aka Kalonzo Junior.
Order, my friend.
Kuna huyo mwanambunge ametoka hapa. Nataka kumwambia hivi. Kama hizo manyumba ni za watu wa Karen ama Westlands, hizo nyumba zijengwa huko, zisijengwa huko. Hizi nyumba zenye zimejengwa huku ni za common mwananchi. Na kama Ruto alikuwa anajua atatujengea nyumba hapa, anafaa iweke bei kuwe affordable. Sasa anakuja hapa anatupiga ukora. Alafu juu ya muda, tukienda hii maneno ya judiciary. Nataka kusema hivi, mtu wa kwanza kuwekewa makosa ni ODPP. ODPP anapigiwa simu kutoka State House, anaambiwa huyo mwekee makosa. Juu kama faili haijapita kwa ODPP, haiwezi enda judiciary. ODPP ndo mtu wa kwanza kukosolewa. Wao wanatumika kama flower girls wa State House. Alafu tukienda kwa judiciary, judiciary tunajua siku hizi inaitwa jury pesa. Saa hizi tunaweza ona mtu ameimba mabilioni ya pesa kama Waiguru ni governor Kirinyaga. Lakini mtu ameimba kuku anafunga 10 good years kule ndani.
Order,
Mtu amefungwa 10 years juu ya kuiba kuku. Saa hizi mwananchi wa kawaida akipeleka kesi kotini hawezi shinda kama anapigana mwenyenye. Kwa nini? Mwenyenye anatumia pesa, lakini kama ni mwananchi atapata haki. Alafu tukienda judiciary, Mr. Speaker, with your kind permission, acha nikimbie kule Ukambani nikiingia mambo ya legislature. Kuna watu tuliona kutoka Ukambani walienda State House on Tuesday. Mimi nataka kusema hivi, Ukambani kuna shida. Kuna shida ya maji, kuna shida ya chakula, na watu wengi wanasemanga kukiwa kubaya tunakulanga umbwa. Na hiyo si the situation. Mimi nataka kusema hivi, hao watu wako na makoti ya nini shilingi mbili mbili na soksi zao zinanuka. Wametutia aibu sana kwenda State House. Maendeleo haiko State House, iko pale bunge. Pale State House hata kama ulikuwa umeenda development tour, ungefaa kuona chief juu maendeleo inaanza kwa chief. Ikipanda kwa sababu chief ikienda juu. Kama ni maendeleo Ukambani, tunafaa tuanze pale bunge. Lakini wewe Mwengi Mutuse unaenda State House kuitisha maendeleo. Mimi nataka kuambia William Samoei Ruto hivi. Kuja Ukambani na uso, acha kuja na mgongo. Acha kupitia kwa dirisha ukikuja Ukambani. Na sisi William Samoei Ruto, zile project tunaanza kule kama Konza City, Thwake Dam, hatutaki utu promise projects zingine. Kwanza maliza hizo. Ndio tujue umeamua kusaidia Wakamba. Hatutaki maneno ya ati utaongezea project umetenga, hapana. Nataka kwanza umalize hizo projects mbili ndio tujue uko na unataka kusaidia Wakamba. Alafu ile kitu kingine William Samoei Ruto, juu wao wabunge hawaji kukuambia ukweli. Kule Ukambani wale wama watakuwa watakupigia kelele, kuna press list yao. Nataka wao mama pia wakikupigia makelele anafaa chote maji.
Mzee wake anafaa apikiwe. Kwanza utoe down payment. Kuna shida kule. Utupe down payment tujue kama uko serious. Na down payment yetu iko hivi. Kama ni kupiga makofi utupie 250. Juu kupiga makofi full salary ni 500. Kwanza ulipe down payment ndio iweze kufanya kazi kule. Alafu kile kitu kingine, William Samoei Ruto. Dengu saa hizi kule kwamba tumevuna dengu. Ukuje uchukue hata gunia kama milioni 1 upeleke State House. Asante sana.
Asante sana.
Hapo upande wa spika ndio nataka kuongelea sana sana, ya kwamba mimi tangu nizaliwe sijawahi ona spika mwenye anafanya kazi mzuri kama Moses Masika Wetangula. Kazi ya kwanza yenye Wetangula amenifanyia vizuri, Wetangula ni spika mwenye ako na haki. Amethibitisha ya kwamba watu wa ODM ni wengi katika bungeni kuliko watu wa UDA. Makofi hapo. Kitu ya pili, huyu mtu akamobilize, aka make sure Rigathi Gachagua home Mathira, anapalilia majani chai na anapalilia huko nini Jaba. Kwa hivyo spika amefanya kazi vizuri sana na aka make sure kwa wale maministers wa Jaluo wenye Raila amepeleka vetting wakifanyiwa tik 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 tik, wakaingia kazi. Huyo mtu amefanya kazi mzuri sana. Mtu mwenye sijaona kazi yake mzuri, Mr. Speaker, mtu mwenye hajafanya kazi vizuri ni hapa kotini hapa. Hapa kwa koti ndio naona kazi yaenda vizuri, kwa sababu mimi sisi wa Kenya tulikuwa tuna expect ya kwamba mtu mwenye anapinga hii serikali akishikwa, jela yenye anafaa kuwekwa inafaa hapo ikuwe imebeba mende, bedbug, viroboto zijae hapo ndani, na watu wenye wamenona wenye wanaweza piga mtu kama anatembea. Sitaki kuona mtu anapiga serikali na anashikwa anawekwa ndani alafu anatoka akiwa amevaa suti. Sitaki kuona kitu kama hiyo. Nataka kuona akitoka huko amevaa kunguru na anakuwa kotini akiwa anaua bedbug. Huyo ndo najua ako jela. Kwa hivyo mimi naomba hao wenye wanadili na hiyo mambo ya jela na kotini sijui nini nini, mtu akishawahi shikwa afai kung'ang'ania tena kiti ya president Kenya. Na mimi nataka kuomba Martha Koome, kama kuna kitu moja Wakenya wanangoja ufanye ya maana, make sure Rigathi Gachagua jina yake haiko kwa ballot box. Mweke tu kesi kubwa, weka tu kesi yoyote yenye haiko, weka tu ya kwamba yeye ndiye alikula zile kondoo za Uhuru Kenyatta, na uweke kitu ingine pia, zile vitu kubwa kubwa yenye inaweza funga Rigathi Gachagua jina yake nisione kwa ndoo, kwa sababu utafanya nikuwe chizi, nitavunja hiyo ndoo hapo. Kitu ya pili, Wakenya ndio wanafaa kung'ang'ania viti za Kenya. Mtu akitaka kusimama president aende asimame country yao. Natembeya anataka Martha Koome, weka orders Natembeya akimbizwe apelekwe Uganda, aende sumbuane na Museveni huko. Umejua hapa Kenya niliona kama mambo ya kotini iko na freedom sana. Hapa Uganda opposition leader hana mguu, ni kiwete anatembea na viwete na miti. Alafu hapa Kenya opposition anashikwa anapelekwa kotini akiwa anacheka, anatembea anapelekwa akiwa anacheka. Kotini ni mbaya.
Summarize, summarize, summarize.
Nataka mtengeneze jela.
Order, order.
Wewe mama, wamama sahii wanabutno. Nasema hivi, mtu yeyote amewahi patikana kesi kidogo hivi kama hii anatembea, afai kusimama kiti Kenya. Na mtu yeyote amewahi shikwa afai kusimama kiti yoyote. Na mimi namalizia nikisema hivi, kama Martha Koome hawezi rudisha Natembeya na Rigathi Gachagua na Matiang'i hapa nini hapa Enda, hiyo jela ni hiyo koti ni mbaya, kwa sababu hakuna kazi wamefanya. Mtu yeyote mwenye anasema Ruto hafanyi kazi vizuri, hata hapa Jacaranda, huyo mtu ashikwe na bili yake kuwa 1,000,000 ikiendelea, kwa sababu mtu kama huyo ni mtu haoni kazi. Kama William Samoei Ruto amepea maskini nyumba hapa, Wanasema ati mwenye ampewa nyumba ametoka Westland. Mimi niko na rafiki yangu mwenye amepata nyumba hapo. Hao bado wamekaa hapa wanasema oh, ati wanapiga naka naka. Mimi kwani naishi kwako? Kwani naishi kwako ndio uniulize kama nilipata? Naishi kwako. Mimi nasema hivi. Nyumba William Samoei Ruto anapeana. Na as much as amepewa hata mtu wa Karen, wewe hukuwa na hiyo pesa ya kulipa nyumba. Kama hapa ndio nyumba ni 1500 na bado natoroka unaenda kwa mtu kuishi kwa nyumba inakaa hivi. Affordable housing utaweza? Si uache mwenye anaweza afford akuja chukue hata kama anatoka Karen. Alafu ile yenye amehama wewe uende ukae huko. Nyumba ni 6500 one bedroom. Inashinda mtu kulipa. Alafu mtu anasema ati watu wanatoka Westlands wanatoka Karen. My friend, namalizia nikisema hivi. Mtu mwenye alizaliwa maskini, we kufa maskini, we uko na umaskini ya kurithi. Sisi tunaenda kwa affordable housing. It is our time. It is our time. It is our time sisi kama Wajaluo kugrab serikali. Hizo nyumba hata Wajaluo wakipewa bure, msilie. Wakikuyu pia wamekula ya kutosha. Asanteni.